Vizuri, maana umetulipa, lakini sisi kuna faini lazima ulipe.
Nimeshalipa. Faini anailipa huyo niliyempa hela yangu mwaka mzima. Mimi nitasaidia TANESCO waliofunga ninawajua ni huyu na wenzake.
Sasa
Na wakati wa kuleta nguzo sikuiona.
sisi tumeshamkama.
Wakati wa kufunga niko ninalima. Lakini yule baba nilimgundua kwa kumjuaje aliponiambia nimpe hela nyingine. Na nilipokuja pale TANESCO nilikuambia kwamba mkiwaleta wafanyakazi wenu wote waliofunga kibara mtasema kwamba ni huyu. Hapo haya ni maharage ya pili. Kwa hiyo tumemaliza mwaka. Waulira.
Sasa mama, huyo mtu wa TANESCO
Na nilimwambia nikifia gerezani nitakushikisha mchweke yangu, mashtaka yangu yatakushika kwa sababu hela zangu nilikuwa sijaziiba. Nasikia nilisema pale kituoni. Kwa sababu hela zangu nilikuwa nimezitafuta kwa hela yangu, kwa nguvu zangu sijaziiba.
Wasikia mama?
Na mimi nilikuwa nataka niwe naangalia ka TV. Niwe nawasha na mimi. Sina watoto, watoto wangu wako Dar es Salaam. Hasa kuja kujua kwamba hapa nimeibiwa. Mtoto wangu aliponipigia simu akaniambia, mama, angalia mita, mimi nitakuwa nakuwekea nini?
Unit.
Nikasema hakuna kitu ninachoona. Kusoma visomi, nikamtuma aliyenifungia umeme huyu aliyofunga waya. Akaja nikamwambia hata nauli, akaja hapa, akapanda akasema, mbona havisomi? Ndio nilifuata tena kwake safari 5 au 6. Baadaye mfanyakazi wake na kama akaanza kunitukana, we mama, mbona umekuwa kero hapa? Mnatusumbua na umeme. Sisi kwenye vimeme vyenu tulikuwepo, sijui nini na nini. Nikaona nimeshangaa, ndio nikuja kwenu. Nikaja kushtaki. Mimi ningekuwa najua mapema hata ningewafukuza wasingesimama kwenye nguzo hizi.
Kuna tumeshamkamata, yuko polisi, wanamaliza upelelezi, muda wowote wakikamilisha wanampeleka mahakamani. Amekamatwa na amefanya matukio mengi, anawadanganya watu yeye ni mfanyakazi wa TANESCO. Huyo ni kishoka sisi tunawaita. Sasa wewe huwajui, lakini tu sisi nikwambie tumeshafanya uchunguzi na tulishamkamata na yuko na polisi sasa. Naomba nisitaje jina sasa kwa sababu ya
Aliye anayejua jina ni yule aliyemleta.
za kiupelelezi.
Kwani atahitaji mtu ambaye
Je, huyu aliyekuunganishia alikupa risiti kama hii?
nakwambia hakuna kitu alicholeta. Kuleta ni hivi vitu vyake na kuweka hati pochi zake hizi ambazo nakula sijui nitalipa nini. Nilimwambia vitu havisomi, nakula nitalipa nini? Unapaswa ukila ujue kwamba utakuja kulipa nini. Nakula tu, nakula tu, nitalipa nini? Mvitoe vitu vyenu. Na nashukuru mvitoe.
Mnachokiona hapa ni tunazoziita service line au line za umeme za magendo. Hawa watu wamejengewa umeme bila kufuata utaratibu. Unaona mteja huyu, mama huyu unayemuona hapa nyuma yangu, lakini na mteja ambaye hatujamkuta hapo, wote wamejengewa kwa njia za yani maarufu kama vishoka. Sasa hii ni hujuma na kimsingi ndio vitu ambavyo vinalitia shirika hasara kila kukicha. Kuna watu wamekuwa sio waaminifu, wanatumia njia ambazo wanazijua wao. Na mimi labda niseme tu kwa wateja wetu ni kwamba unajua, unapomtumia mtu kati, yani ule middleman, kupata huduma, ndio mwisho wa siku unajikuta umeingia kwenye mikono ya vishoka mtaani. Ninajua sasa hivi kuna kazi nyingi zinaendelea za REA, nyingine za TANESCO na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inavyoonyesha ni kwamba hawa watu hawakuwahi kufika TANESCO kwa ajili ya kuomba wala kulipia huduma, isipokuwa walimtumia mtu wa kati. Sasa huyo mtu wa kati ndiyo sasa amesababisha line hizi zote zimejengwa bila kufuata utaratibu. Kwa mimi niwaombe wateja wetu wote kwamba sisi pale tuna madirisha kwa ajili ya huduma. Ukifika pale kuna mtu anashughulika na wateja. Yaani kama una maswali juu ya nitapataje huduma, hebu njoo pale utapewa utaratibu.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.